Karibuni tena katika somo la leo. Kama kawaida ni mimi Mwalimu Mercyline Kasala na somo la leo linahusu kiimbo. Kiimbo ni kule kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti wakati mtu anapoongea au anapozungumza. Kiimbo huibua aina mbalimbali za sentensi kama vile sentensi za taarifa, za maswali, za mshangao, za amri au za ombi. Hivyo basi tutaanza na aina ya kwanza ya sentensi ambayo ni sentensi ya taarifa. Sentensi hizi hutoa taarifa au ujumbe fulani na huishia kwa kitone au nukta. Mfano katika sentensi ni mtoto amelala. Sentensi ya pili ni sentensi za maswali ambazo huuliza swali kuhusu jambo fulani na huishia kwa alama ya kiulizi. Mfano katika sentensi ni mtoto amelala. Sentensi ya tatu ni sentensi amri au amrishi. Huwa na kazi ya kuamrisha na mara nyingi anayesikiliza hulazimika kutenda jambo fulani na huishia kwa alama ya hisi. Mfano katika sentensi ni lala chini. Aina nyingine ya sentensi ni sentensi za mshangao. Nazo hulenga kutoa hisia za mshangao kutoka kwa msemaji kuhusu jambo fulani. Sentensi hizi mara nyingi huishia kwa alama ya mshangao au alama hisi. Mfano katika sentensi ni mtoto analia. Sentensi nyingine ni sentensi rai au ombi. Huonyesha ombi la kufanyiwa jambo fulani. Huwa na upole au unyenyekevu. Mfano katika sentensi ni nisaidie kalamu, tafadhali njooni tule. Na vilevile nimewaandalia zoezi. Swali la kwanza, eleza maana ya kiimbo kwa kutoa mifano. Tulipoanza kipindi chetu, niliwaelezea maana ya kiimbo kwa kusema kuwa kiimbo ni kule kupanda na kushuka kwa mawimbi ya sauti wakati mtu anapoongea. Swali la pili, tambua sentensi zifuatazo ni za aina gani kutokana na kiimbo. Sentensi ya kwanza, watoto wanakula panya. Sentensi hii ni sentensi swalifu au sentensi ya swali. Kwa nini ina alama ya kiulizi? Sentensi hii inauliza nini watoto wanachokifanya. Sentensi ya pili, mtoto amelala. Sentensi hii ni sentensi ya taarifa. Inatuelezea zaidi nini mtoto anafanya ama inatuelezea zaidi kuhusu mtoto. Shukran sana kwa wakati wako. Tafadhali kama una swali lolote ama una pendekezo, niandikie kwa section ya comment. Nitaweza kushughulikia au nitaweza kujibu. Na pia kama una maoni, yalete kwa ile section ya comment.